Kati ya wapishi wakubwa wa muziki wa Bongo Flava mpaka leo umesimama na unafanya vizuri, tunatambua wasanii wengi, hauwezi kumwacha Tundaman. Of course, Agosti 18 hii leo, Jumatano nzuri kabisa, Tundaman anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Hongera sana.
Asante bwana.
Unajisikiaje kupata tena neema ya kusherehekea siku yako ya kuzaliwa?
Enjoy, movie zinatoka na enjoy.
Anyway, tuko na Tundaman, tunaendelea kuzungumza naye story siku yake nzuri ya kuzaliwa. Tundaman, tu kwa kizushi kidogo. Ulimwahidi shabiki yule kwamba gari ya kama Simba mngefungwa ungempatia IST ya mke wake. Ile ilikuwa ni ahadi ya kweli?
Nilimwahidi 500,000 mechi ya kwanza na nimkabidhi 500,000. This time nimemwambia ST nitakupa. Ningempa kwa sababu nilijua hawezi kutufunga mara ya pili.
Leo ilikuwa inadunda sana siku zile uwanjani. Hapo unajiamini.
Nilikuwa na confidence tu hatufungwi mara mbili na Yanga. Yeah man.
Okay, sawa. Anyway, tuje kwenye muziki wako. Of course umeposti video, watu wamecomment sana pale, una rekodi ya kuwakutanisha mahasimu wawili, wasanii wakubwa sana. Tundaman, hebu zungumzia kidogo hii rekodi ambayo uliweka na ilikuwaje, uliwezaje kuwakutanisha kipindi kile?
Imetokea tu kwa sababu sikujua kama wanaweza kugombana. Diamond alikuwa mdogo wangu, niko naye muda mrefu, na maana alikuwa kwenye Stare Garama, alikuwa kwenye DMCO, alikuwa kwenye video zangu kama mbili tatu hivi. Ni mdogo wangu, alikuwa yuko karibu yangu mimi. Kwa hiyo sikutegemea kama baadaye watakuja kukorofishana. Imetokea wamekorofishana kwenye ngoma yangu. Mimi sipendi watu wagombane, sipendi.
Ushakaa pengine labda kuwaza kuwashauri, kwa sababu tunajenga mziki, tunataka tufikishe sanaa yetu sehemu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ushakaa pengine, kwa sababu wewe ni blaza, una heshima kubwa na wanakusikiliza wote, ni vijana ambao umewaona wanavyokuwa.
Yeah, kitu kikubwa ni kwamba Ali ni mtu mzima, kama ni mtu mzima, kwa anajua, na nafikiri yeye mwenyewe hapendi hizi movement zinazotokea, lakini siwezi kuzungumzia sana kwa sababu najua kabisa siwezi jua nyuma ya panzia kuna kitu gani. Lakini ugomvi sio mzuri, wewe mwenyewe unajua. Kwa kitu kikubwa ni kwamba kila mtu aendelee kufanya muziki mzuri. Kama Ali sasa anafurahisha, atoa back to back ngoma nzuri, anaendelea na muziki wake.
Anyway, okay, tuje kwenye swala zima la masuala mazima ya kimaisha na kadhalika. Wewe kama moja ya mashabiki wa Simba, moja kati ya influencers kubwa kwenye Simba kuanzia kwenye swala la muziki na kadhalika, Manara kutoka uliandika ujumbe mrefu sana na watu wakawa na maoni mengi sana. Nini uliwiwa nini mpaka ukasema hapana, lazima na mimi nizungumze hii?
Yaani nimeona tu unaweza kumzungumzia mtu kwa ubaya au mabaya yake sio njia sahihi ya kujirekebisha. Kwa hiyo nimeona tu njia ambayo ametumia kuizungumzia ni sio njia sahihi. Ni hilo tu, sio kitu kingine. Ila kama ana maono mengine basi it's okay. Lakini sifa ya mtu mbaya au kusema kitu ambacho wewe umekifanya kwa kutegemea fadhila zaidi, ukinyimwa, ukiongea sio kitu kizuri. Kwa hiyo unaanza kutoa ni kweli amefanyiwa, lakini njia ya kulalamika ametumia njia mbaya.
Tundaman, ngoma yako ya mwisho uliyotoa imepata challenge kubwa sana kule TikTok, imepata nafasi kubwa, imetembea sana. Hii ni tafsiri kwamba watu wamemisi mziki wa Tundaman sana, mahadhi fulani ya mziki. Hebu tuambie, tutarajie nini kutoka kwa Tundaman ikiwa leo ni siku yako maalum kabisa?
Ya leo Jumatano, Ijumaa naachia video mpya Mpunguze ya Tundaman pamoja na Young Lunya, but nafikiri next project, so nafikiri ni ngoma yangu mimi na Alikiba ambayo inaitwa Kizaazaa. Ni bonge moja la ngoma ambayo Alikiba kila siku ananipigia makelele kuhusu hii swala.
Album pengine
Hapa mwezi wa pili naitoa.
mwakani.
Yes.
Nakutakia kila la heri.
Nashukuru.